Utajiri ambao uko kwenye hasi, sawa eh? Yaani uko kwenye hasi, yaani ukiwa kwenye hasi utajiri wako wewe unanuka madeni, unadaiwa madeni, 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 madeni. Utajiri wa kwanza huo. Utajiri wa pili uko kwenye zero, haudaiwi wala hauna kitu, uko hapa. Na utajiri wa tatu, kuna kitu unaingia nacho mwakani cha kujisifia angalau. Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa ujue. Huwezi kuboresha kitu ambacho hukipimi. Sasa unatoka hapo unaenda kuboresha, unaboresha nini? Hujajipima ukajua kwamba okay, mimi nina madeni kadhaa, nadaiwa deni moja, deni mbili, deni tatu. Mimi nadai moja, mbili, tatu. Mimi namiliki kuku, mimi namiliki shamba, mimi namiliki mbuzi. Unajipima kwanza kabla hujaingia mwakani. Sisi tunaelewana? Lazima ujipime wewe, utajiri wako uko sehemu gani kabla hujaenda kule. Sasa ukishajipima ukajielewa kwamba niko daraja hili, ni rahisi sasa kuanza kwamba nianze kuangalia hii ni fursa au hii sio fursa. Hapa nikianza hiki nitapata hiki. Lazima uanzie hapo. Tulio wengi tumekaa, ukimuuliza mtu hajishughulishi kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hajajipima. Nataka ukajipime wewe dada, uangalie kwamba je, una kweli unakosa hata hela ya kuanzisha kijiwe cha uji? Unakosa hata hela ya kuanzisha hata kuuza karanga? Kabla hujaenda yale makubwa, lazima ujipime wewe uko ile worth yako ni nini, una nini? Angalia Musa anaulizwa na Mungu, una nini? Alijibu nini? Sasa na wewe leo ujiulize kwamba una nini, net worth yako ni nini? Hata kama una madeni, sema nina madeni. Ndio tunataka tujifunze hapa. Unajua shida, hatupendi kukubali ukweli, tunataka kuiga maisha ya wengine. Wewe huna kitu, alafu unataka kuishi kama mtoto wa Bill Clinton, Bill Gates. Unajua tukiusema ukweli ndio unatuweka huru. Kuna mtu hapa hana kitu, lakini kila siku yuko kwenye mitandao ya kijamii. Hela ya vocha unaitoa wapi? Ni kusumbua watoto wa wanawake wenzio tu. Nirushie basi yako hata kama 500 niweke bando. Kwani uongo? Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? Mpanda? Sicheke, tunaendelea na darasa. Huwezi kujenga utajiri bila kufahamu mahali ulipo na mwaka unakoelekea. Kuna watu hata sasa hivi hawajui mwaka gani tunaenda mwaka gani. Wapo tu. Lazima uwe na umuhimu wa kujua net worth yako, thamani yako wewe ni nini. Ninaposema net worth ni mada ambayo kila Mtanzania hasa mwanaatape wa LTF anayechoka na maisha ya kutamani na anataka maisha ya kumiliki anapaswa kuisikia. Narudia hivi, hiki tunachoenda kujifunza ndicho ambacho wewe na mimi yani kila siku tuna maisha ya kutamani. Na mimi siku moja nataka nimiliki gari, na mimi siku moja nataka nimiliki gari, na mimi nataka siku moja watoto wangu wasome English medium. Hayo ni maisha ya kutamani, sio ya uhalisia. Sasa tunataka tutoke hayo maisha mwana wa LTF, sasa uyaishi yale maisha ya uhalisia wako. Hamwezi kuniambia kwamba hebu tuchukulie hapa Mpanda. Mpanda hapa wenyeji ni kabila gani? Haya, leo hii tunapoongea waliotawala hii Mpanda au mkoa wa Katavi ni kabila gani? Wasukuma na Waha, uongo kweli? Halafu ndio wanamiliki hata Sawa? Unaweza ukatoka hapa ukafika mpaka kule unakutana na biashara moja ya Mwadventista. Wengine wote tumebweteka, mimi siwezi kufanya hiyo. Mimi natamani nije nimiliki hapa, nikifungua duka langu la simu inakuwa gumzo. Siku zinaenda, huna hata cover la simu. Wakati mwenzio alianza na cover la simu, sasa hivi anauza simu. Lazima tuambizane ukweli, tunatamani maisha fulani ambayo sio uhalisia wetu. Tunatakiwa tuanze na uhalisia wetu. Shida ndio hiyo. Yaani watu wenyewe sisi tumepinda, tumechoka, alafu tunabagua kazi kwamba hii biashara mimi, hii sio hadhi yangu. Hadhi yako ni nini? Ndio yale yale kila siku tunasema, ni lazima tufike sehemu sasa tubadilike. Kama hadhi yako ni kuuza mchicha, hiyo ni aibu ya muda mfupi. Ingia uza mchicha, watakucheka, lakini baada ya muda ukitusua, wanaanza tena kugeuka. Huyu alikuwa anauza tu mchicha hapa, huyu atakuwa ni kwenye dini zetu, atakuwa mwizi. Lakini ile ilikuwa ni aibu ya muda mfupi. Sasa wewe endelea kutamani kwamba huwezi kuuza mchicha, unatamani maisha fulani, utakuwa na aibu ya muda mrefu mpaka unaenda kaburini. Wewe hujawahi kutusua, una maisha yale yale, nguo ni ile ile, hata ukiwa unatembea pale nakujua wewe ni fulani, unaifuaga usiku. Kwani uongo? Wewe ndio wale wale tukileta hapa kapu la Dorcas au wale nisiseme? Sema nisiseme? Unajua ndio maana hata Dorcas hawatoi. Unajua kanisani hawapo watu ambao wanahitaji msaada? Si wapo wengi? Kwa nini hatuwapi? Kwa sababu wewe mwenyewe tunaweza kukupa afu ukawa story. Mama fulani kavaa ile gauni langu nilipeleka Dorcas. Ukaacha kuja hata kanisani. Unamwona yule mzee ile koti ile. Si ndio nilikuwa la kwangu lilinibana nikapeleka kapu la Dorcas. Kwa nini sio wewe unapeleka limekubana? Unajua tusiwe watu hapa duniani kuna makundi mawili ya watu, unajua hivyo? Makundi mangapi? Sasa wewe ndio utajua kwamba uko kundi gani. Kundi la kwanza la watu duniani ni la watu wanaoishi. Watu wa namna gani? Mbona msemi? Watu wa namna gani? Wanaoishi. Halafu kundi la pili la watu hapa duniani ni la watu wanaosindikiza wenzao kuishi. Halo? Hamjanielewa hapo. Kuna watu, makundi ya watu yako mawili tu hapa duniani, la watu wanaoishi na wale wanaosindikiza wenzao kuishi. Kwani unafikiri nani hapendi maisha mazuri? Wewe umeandikiwa kila siku kula dagaa ambao umeweka ngogwe, nyanya chungu atoshe familia. Wewe upendi kula kakuku siku moja moja? Lakini unatamani ukialikwa hata sehemu unaweza ukatutia hata aibu. Unapakua mlima mpaka nyama zingine unazificha kwenye wali unazifunika. Kwa sababu sio hadhi yako na ni mashkolo. Halo? Dozi ikiwa kubwa unasema unanifanyia nishuke. Maana lazima niwasimange. Nikwambie ukweli ili tuuchukie. Haiwezekani hii mikoa hii, Songwe, Rukwa, Katavi ndio the big five katika utajiri, inazalisha. Lakini angalia leo hapa, hata tu kufanya biashara ya makumba huko yana bili, huku makumba yana bei. Pakia kwenye treni au lori limeleta koka, soda hapa, pakia makumba peleka ukapige hela, hakuna. Unabagua, unaona hiyo sio hadhi yako. Unataka nini? Si Mungu akupe nini? Hapa ndipo sehemu ambapo asali ina bei ndogo. Ukipeleka huko lita moja, lita ya Kuumba maagizo ya kwanza kwa mwanadamu yalikuwa ni nini? Ilikuwa ni kufanya kazi, zingine ni mbwembwe. Anamwambia tunza bustani. Alafu agizo la pili, kumbuke siku ya Sabato itakase. Sasa wewe unataka utajiri. Kuanzia Jumapili upo hujaingiza chochote. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Jumaa uko bize kunyosha nguo, kublashi viatu, kupika, alafu unaenda unasema mpumzika siku ya Sabato. Wewe ni mwehu. Sasa siku sita umepumzika, alafu unaongeza na ya saba, wiki nzima umepumzika, unataka ubarikiwe. Sio ni mwehu? Tutaelewana tu. Lazima tuambizane ukweli. Yaani Mungu yuko hivi, hata kama utaanzisha, hata kama ni kabustani pale ukaokoa ile shilingi 200 ya kwenda kununua mchicha sokoni, umejishughulisha hapa. Ile 200 ya kununua mchicha, si utanunua kiberiti? Si utanunua chumvi? Sasa kuanzia mchicha unanunua. Siku hizi bora hata zamani ukitaenda kwa jirani kujipendekeza. Sasa hivi ukienda hata kwa jirani unaenda kuongeza dhambi. Kwa sababu ili uende akuruhusu jirani kuchuma mboga yake, umpelekee kwanza ubuyu, umbea. Hii mama fulani, unajua, afu unajua nyumbani kwangu sina, uniruhusu basi nichume kakisamu kako kamependeza. Si umeshatenda dhambi ya umbea hapo. Ule ubuyu ulikuwa unampa unafikiri kwa bure. Hakuna cha bure hapa. Yaani hapa cha bure mjini tunasema cha bure salamu. Sasa hivi hata salamu inanunuliwa. Sasa hivi cha bure ni pumzi ya Mungu tu. Komaa. Ukishindwa kukomaa utaona wenzio wanapiga hatua. Hivi tumefika la ngapi? Sijaanza au nimeanza? Tubadilike kutoka kuambizana stori na hadithi za kusadikika, tuje kwenye ukweli. Ukweli huo tunaosema ni nini? Ni hivi. Mimi nimebadilika, nasema ukweli. Waadventista wa Sabato ni wavivu. Hatupendi kazi. Tunamkadiria Mungu, tunampa Mungu kipimo kwamba yani haka kananitosha. Unaona? Mimi nikipata hata kanyumba tu ka kulala, maisha si ndio haya, nataka nini tena? Umeshamkadiria Mungu. Mimi mwaka huu hata nikipata gunia mbili zinanitosha. Yaani huwazi uwe na ziada uuze. Mimi mwaka huu nikipata gunia zangu tatu, njaa mimi kwa bye bye. Unaona? Yaani wewe utakuwa taila.
Basi uliniahidi mwekundu na mimi zimegoma. Hebu fikiria hapo penyewe palipo parefu. Yaani nakufundisha wewe leo, maisha ni fursa, na ukiona fursa kimbia, nenda kaishikilie. Sasa kuna watu wanaona fursa hapa, anakaa anasubiri mfano. Mfano nikisema hapa, nataka hiki kitabu, nataka kitabu. Unaona mtu, yani watu wote wamekaa, mtu katoka kule kaja kuchukua kitabu na watu hapa wako mbele hapa. Si unaona fursa? Nimemaliza kutoa mfano hapa, ndivyo fursa zipo, watu wako hapa hapa jirani. Mwalimu katoka kule anaelewa anamaanisha nini. Umeelewa? Nirudie tena. Nani anataka hiki kitabu? Ona walipokuja wengi anaelewa anachokifanya. Fursa ikishashikwa na mtu, sasa wote tunataka tuikimbilie hiyo. Mmeelewa hapo logic? Tayari nimesha, kumbe hii ni fursa. Sasa wote tunataka kwenda pale. Kama ni kuuza maparachichi, wote sasa tutaenda kuuza maparachichi. Baada ya yule mmoja kuuza maparachichi akaanza kupiga hela. Kumbe fursa iangalie, alafu ikimbilie fursa. Umeona nini? Nilikuwa hapa, yani hapa, yani sijui naongea na watu gani. Naweza nikaleta fimbo nikafunga, yani kila mmoja nimchape bakora mbili mbili watoke. Mimi sichelewi kwenye fursa. Hapo mwenyekiti alikuwa anaongea, Pastor Ngusa alikuwa anaongea, nikamuita pastor, nikamuita mwenyekiti wa ATAPE. Nimeshaona fursa. Si niliitwa pale kuwaongelea. Mimi nimejiongeza, nasema hapa mtaondoka, hakuna hata mmoja kusema huyu mama ndio anahusika na masuala ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni mimi na wewe ndio jamii. Kule wana mafungu, na sasa hivi mama, yani serikali yote inataka kuwawezesha watu. Kipindi kile amekuja mabilioni ya JK, watu tumelala. Niambie Muadventista nani alienda kuchukua? Nani yalikuwa yarudishwa, unakula unavyotaka, unachukua unavyotaka wewe. Lakini watu wamekaa hapa, fursa zinakimbiliwa. Mimi najua, mimi na kikundi changu hapo nilikuwa napigiwa hapo simu na mke wangu. Mke wangu ndio katibu, mimi ni mwazini, kuna kaka wangu ni mwenyekiti. Alafu hata udogo huyu angekuja hapa amsikie. Yaani kwenye kikundi naye mwanachama tunapata fursa tukiiona. Mwaka huu tulipewa milioni 30 na ubalozi wa Marekani, kikundi chetu. Kwa sababu ni mwanachama tunakaa tunaitana, jamani, milioni 10 tukuze mtaji, milioni 20 tunakula bata, tugawane, kila mtu akajijue. Mnaweza mkasema uongo. Devi njoo. Ngoja aje waambie alipata shilingi ngapi kwenye mgao. Kikundi ni mwanachama hai. Sasa mimi napowaambia unda vikundi, fursa zipo zinakuja tu mpaka mtalazimika, jamani, chukueni hizi hela. Mahela yapo mengi huko sasa hivi, ili mkafanye kitu. Mkipewa hela msile. Sasa Megoma angeambia alipata shilingi ngapi kwenye mgao wake, na anaelewa anapata ule mgao, haendi kula zote bata, zingine anawekeza huko kwenye ma UTT, mafaida fund. Unaona tunajifunza uwekezaji kwa mwalimu atafundisha. Mimi sifundishi uwekezaji, mwalimu mwacha atafundisha magawayo. Kwa hiyo nataka kusema nini? Fursa ni nafasi. Ikitokea usisubiri kufuata, umekaa. Toka nje kaitafute. Mimi hapa nimewatafutia fursa. Fasta nimetoka na huyu mama aondoke hivi hivi hajawapa hata namba. Huyu mama ili kwamba mwe mnamsumbua ofisini, mama tumeandika kikundi chetu, tumesajili, tumeandika andiko mradi, lakini wanatuzungusha huko. Itapigwa simu moja tu kule. Hawa watu mbona mwasumbua, hebu wapeni. Unaona? Leo hapa mimi mke wangu hapa tumeomba sasa halmashauri ya Ilemela milioni 70. Tunaambiwa sasa inafungwa tarehe 19 la kuomba maombi ya zile hela za halmashauri. Tunapewa milioni 70. Ile hela haina riba, mtarudisha milioni 70 ndani ya miaka 3. Sasa hebu fikiria kwa sisi, mwalimu atawafundisha uwekezaji. Nikichukua milioni 70, mwalimu njoo hapa. Mwalimu njoo, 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 njoo. Nikichukua ile milioni 70 Uwekezaji milioni 70 naenda kuiweka UTT, alafu ana compound interest miaka 3, alafu niwarudishie manispaa hela yao, nakuwa nimepata faida ya shilingi ngapi?
Kwa ni mara mbili ya hiyo.
Mara mbili ya hela hiyo. Kwa sababu ni asilimia ngapi kwa mwaka? 12 UTT. Faida fund 13. 12, pigie 12 mara ya milioni 70. Twende hapa, tunataka tuone kwamba mimi naiwekeza ile faida na baki na nawarudishia kahela kao. Fanyia tu simple interest, usifanyie compound interest, kwa sababu compound interest huyu nikimwekeza kesho, siku ya kazi kesho kanazaliwa haka. Kesho kutwa tunachukuliwa mimi huyu nao tunawekezwa, anazaliwa pale makamu mwenyekiti. Huyu kile nyingine, kwa sababu compound interest inaenda hivi, simple interest inaenda hivi, inaenda hivi. Kama umewekeza milioni 10 utakuwa unapata asilimia 12 na utapata milioni 12 hiyo hiyo, lakini compound itakuwa inaenda hivi, upate 12 kwa sababu kale ka faida kalikozaliwa leo kanaongezeka, kanawekezwa kwenye mtaji, kesho tena inazaliwa kengine. Una baada ya muda ulioweka, piga tu simple interest.
12,800,000.
Piga mara miaka 3.
Mara miaka 3 itakuwa ni milioni 24.
20, 24, 24. Hiyo ni kwa simple interest. Lakini milioni 70 miaka 3 kunizalisha milioni 35 ni uwezekano au 40. Sasa hiyo ni ya kwangu, afu nawapa kama milioni 70 kao. Unaona?
Kwa mfano kwa halmashauri mikopo yao ni ya mwaka mmoja.
Na sasa hivi wameambiwa miaka 3.
Kwenye miaka 3 it depends with nani, especially kwenye mikopo ya asilimia 10
Ile kuna kwa mfano sisi kule tunaambiwa kama unataka kufuga samaki kwenye keji, siwezi kuirudisha mwaka mmoja.
mwaka mmoja.
Tunapewa miaka 3.
Hiyo ni special nani guideline, na kwenye kanuni hawajaiongeza, lakini wanachofanya hao watu watakuwa wanaandika barua ya kuomba extension kulingana na nature ya mradi.
Special. Yes. Unaona? Asante mwalimu. Asante. Haya, na wewe tuambie, wewe unapata hela. Kwa mfano haka kana kuuza hakajaji hapa kuuza sura. Kila kitabu kimoja kana pasenti yake. Ukipata hela yako hapo umemaliza kuuza vitabu, unapeleka wapi hela yako?
UTT.
UTT kufanya nini?
Kuwekeza.
Kuwekeza. Wewe unawekeza UTT? Mbona mdogo hivi? Na watoto wanaruhusiwa kuwekeza UTT? Ndio. Haya. Mwaka huu mwaka mwezi wa 12 mlivyogawana kwenye hela kikundi, wewe ulipata shilingi ngapi?
400,000.
Ukapeleka wapi 400,000?
Nikawekeza.
Uliwekeza yote au unatudanganya? Nyingine ulipeleka wapi?
Nilinunua baiskeli.
Sema kwa sauti.
Nilinunua baiskeli.
Alinunua nini? Umeona? Nyingine anawekeza, nyingine sasa hapa na hamu na mimi na baiskeli sports zile. 150,000. Alafu nyingine
Nikawekeza.
kawekeza. Unaona? Nenda sasa tumemaliza. Umeona? Sasa uko wewe hapa nakwambia hivi. Wangapi hawajawahi kushika pesa ya kwako? Nataka tufundishane hapa. Pesa unaoipata, kuna mtu akipata 10,000, kwa mfano wewe Safina ukipata 10,000 unafanyia nini? Usiona aibu. Hata kama kununua kilo ya mahindi sema tu.
Nalipa deni.
Analipa deni. Deni. Unaona? Yuko sawa, twendeni vizuri. Yeye akipata 10,000 anachukua 10,000 yote unaenda Pandikize sehemu, iwekeze, iweze kukuletea 1,000 nyingine kesho. Sijui mnanielewa? Yaani shida hazijawahi kuisha, ni kujitoa muhanga, kujisacrifice. Sasa hivi kila mtu ana simu hapo, unashinda hata kufungua M-Wekeza kwenye Voda. Yaani ukipata tu hela pap, tenga, hata kama ni kabuku, kaekeza kwenye Mwekeza, unakuwa hela unayobaki nayo ni 4,000, sio mpaka 5,000. Mimi nikipata hiyo pap, nina utaratibu wangu kwamba mbegu ni shilingi ngapi hapa niliyopata, naitoa kabisa, nahesabu hela nilionayo ni 4,000, ndio naanza sasa, kama ni anasa, kama ni kulipa madeni, kwa sababu hesabu kwa mfano usingeipata 10,000, then lingeripika lisingeripika, lingebaki pale pale. Sasa lazima ujifunze tabia ya fedha kwamba pesa yoyote inayopitia mkononi wako, regardless una shida kiasi gani, haijalishi una shida kiasi gani, pesa yoyote inayopitia mkononi mwako kuna mbegu. Sema kuna mbegu. Tenga ile mbegu, iweke, iwekeze, ikae kwenye mzunguko, alafu tumia inayobaki. Sasa wengi huwa tunafanya hivi, ukipata pesa unatumia kwanza, kinachobaki ndio unawekeza. Sio sahihi. Alafu unaanza kulalamika, siku hizi pesa haina thamani, nilikuwa nimeshika sasa hivi laki, sijui inaishaje. Malalamiko kibao. Alafu unataka utoboe. Wapi? Wewe kuwekeza kuko kwa namna nyingi. Umepata ka 20,000, alafu jirani pale alikuwa anauza ka kifaranga amepata shida 2,000, ni uwekezaji ukakanunue, kesho katakuwa kakuku. So unawaza tu kula, ukipata hela ni kula kula kula, alafu unajifariji tu misemo, kuponda maisha, kufa kwaja. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, nenda kaangalie, kuna watu walipata hela nyingi akaponda anasa, Mungu anampa miaka 80 ya taabu ya Yakobo. Haufi mapema. Kama ulishika hela ukacheza ukasema ngoja nile maisha, sina maisha yenyewe mafupi nitakufa. Haufi mapema, watakuwa nakufa wengine, we unataabika tu. Utazibua vyoo vya watu, utabeba mizigo, utadhalilishwa. Ukienda hata kwenye kikao cha ukoo, unaambiwa ukinyosha mkono, wewe ndio mzee, labda ndio una hekima, unaambiwa mshusha mkono watu waongee, sijui ni mbwa. Linaongea lenye hela kwenye ukoo, likinyosha mbwa hata linaongea pointless, wote mnashangilia kwa sababu unajua ukitoka hapo utapiga mzinga hata nauli. Wewe piga hesabu, umetokea msiba kwenu, alafu wewe ndio umepinda, wewe ndio umepinda, alafu uko mbali. Msiba wa mfano tuseme kwamba uko Bariadi, wewe uko Mpanda, alafu huna hela. Watasema jamani tuzikeni, tutakuja tumuonyeshe tulipomstiri. Lakini kama lenye hela ndio linategemewa huko liko mbali, jamani tumsubirini fulani, unaweza kukaa msiba hata siku 10, nasubiriwa tajiri. Wewe sasa ambaye huna umepinda, tuzikeni, tutakuja kumuonyesha. Pigeni siku kaza mwambie kwamba tunazika, eh? Sio unajua una msaada. Tafuta hela uheshimike. Wewe kwenu umetokea msiba, mdada na vitoto, una vitoto, Mungu amekupa hata mapacha, eh? Unafika pale huna hela, yaani unaambiwa wifi, kisima cha maji kile kule, hata mna kimoja, silete watoto tukushike ufuate maji. Wifi, kisima kile kule, sana vitoto vyako umefunga ukachote maji. Ukiwa na hela, wifi, wewe kule, wewe siku nyingi hujachota maji kichwani, kaa tu wifi tukufuatie. Si una hela? Wifi ambao umepinda, unaambiwa kuni zile pale mbichi, kawashe moto upike watu wale. Lakini wifi mwenye hela, mtu anaambia wifi hujazoea kupikia kuni, umezoea gesi, kakae tu kule wifi ili tukusaidie. Shida. Ndio maana nimewaambia hivi. Kwa mfano Yesu angeenda kwa yule ambaye alikuja, yule maskini anauguliwa na mtoto wake, sangemuongeza taabu. Yesu alikuwa anatembea na kundi la watu, waende pale, hata viti vya kukaa havipo, alikuwa anamuongezea shida. Lakini alipoenda kwa Zakayo, huwa anawatania, sio kweli? Wangapi wanapafahamu Mwanza? Wangapi wanapafahamu pale Mkuyuni? Huwa anawatania. Sasa hizo ni stori zangu, sio za kweli, sio za kweli. Yesu alikuwa anatoka zake Uganda anaenda Dar es Salaam kwa mguu. Alafu Zakayo ile gereza la Butimba ilikuwa ndio la kwake kule. Baadaye serikali ilitaifisha liwe gereza kwa sababu zile eneo kubwa kwa anaishi tajiri. Zakayo akaja kwenye ule mkuyu wa pale Mkuyuni akapanda. Zakayo, Utaenda kujificha uvunguni, ndio maana anapapita kwako anaenda ni shida. Alafu unaanza kulalamika, mimi wachungaji wanitembelea, hata shemashi mwako umeisha. Tafuta maisha uone utakavyokuwa unatembelewa kila siku. Mimi mwenyewe nitakuja kutembelea kwako. Sasa nije hata maji ya kunywa ni shida. Sembuse juisi na mimi napenda vitu vitamu. Siji kwako ng'o, ila nikijua pale nikienda kumtembelea nitamuombea na kumwombea. Nitamshauri kwamba ana mradi, panua mradi. Sasa kwako huna hata kuku, nakuja kukushauri kwamba ufuge kuku kwa nini? Hujaanza. Alafu unataka mwalimu njoo nitembelee, nataka kuanza ufugaji wa kuku. Siji ng'o. Tapita nitaenda kwa mwingine ambaye ana kuku hata watatu, nitamwambia bwana, hawa kuku wa baada ya mwaka watakuwa 20. Sasa unayejiimba kwamba na mimi mwakani nataka nianze mwalimu kufuga kuku, mwakani ukianza ndio nitakuja. Halo. Bahati mbaya sana, lazima niwaambie ukweli. Na dakika 9. Jambo la pili, net worth inakufanya kuishi kwa ukweli. Yaani wengi wanaishi maisha juu ya utajiri kidogo. Wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanavaa nguo za gharama ili afanane, lakini sio hadhi yake. Anataka kuwafurahisha kundi la watu fulani naye aonekane, lakini hawamiliki chochote. Mtu unakuta mtu kama huyo anavaa vizuri kila siku, kila mwezi ananunua suti, lakini nyumba amepanga. Mwenye nyumba akipiga mbili tatu za kuhamisha kodi yako, unatafuta mkopo, unaenda kulipa nyumba nyingine kule, unahamia kule. Unaanza tena kumpiga saundi mtu wa watu alijenga. Ulimsaidia kujenga hata tofali moja? Ukitaka haya ya kuepuke, jenga hata slope uwe kwako. Ishi maisha yako ndio hayo. Achana na maisha ya kujionyesha kwamba watu wajue kwamba unapiga suti sana, unakula kuku kila siku kwa mwenye nyumba ya kupanga. Alafu kila siku unakula kuku. Unaanza hata mimi ningekuwa mwenye nyumba naona unaniletea dharau. Kodi yangu ndeko nilipa inapita hata miezi 6 hujanipa hela, alafu kila siku unakula kuku. Nakuja kukudhalilisha, toka kajenge na wewe kwako uone kama ni rahisi. Ukijua thamani yako unaanza kuishi kwa uhalisia na kupanga kwa akili. Jambo la tatu, net worth inakupa mwelekeo wa 2026. Kuanzia sasa thamani yako ukijua kama una madeni, nianza kusema hapo labda mmeshasahau tunaongelea nini. Ukishajua uko kwenye mstari wa negative, uanze kuyafuta yale madeni, uje hata kwenye zero hapa. Utoke kwenye zero uende kwenye mwelekeo huu hapa. Mwelekeo wa positive chanya huko. Acha kuishi maisha ya kuigiza igiza hapa. Nini cha kufanya sasa? Jambo la kwanza, 2026, buni wazo la biashara yoyote. 2026. Nakuta hapa mtu, kwa nini hufanyi? Sina hela. Yaani mtaji unafata baada ya kuwa na wazo. Unaweza ukaulizwa hapa kwamba wewe hata tu nikikupa mtaji unataka shilingi ngapi? Naweza kukuuliza hapa sasa nakutega. Na msifu, wewe unataka kufanya nini? Nataka kutengeneza studio yangu. Sasa nikaanza kukuuliza studio ni shilingi ngapi? Unaanza kujichuzi, nilikuwa nauliza vijana. Unaanza kujiumauma, labda milioni 5 mpaka milioni 20. Unaona? Hana uhakika. Lakini huyu wazo lake sasa hivi analo. Ukimuuliza hapa na msifu, sasa nataka niwe na studio ya kisasa hapa. Niwe na nini pale? Mixer sijui inauzwa shilingi ngapi?
Kwanza wewe unataka kama ni biashara ya kuuza pumba ujue ni pumba, kama ni biashara ya nafaka ujue nafaka ikoje, kama unataka kusaga karanga ujue karanga ni nini. Mimi hapa nilipo nikutana na Mkenya mmoja Marekani, amekuja amenitafuta, anataka kila mwezi nampa madumu 40 ya asali. Wote nimeshafanya feasibility study, madumu 40. Kibali cha dumu moja ni shilingi 5,000 ni cha kusafirisha. Mimi nimekata kile cha 20,000, madumu yote 40. Unaona, nikawa nafanya kwamba asali ya Tabora ina tumbaku, ina nicotine, inazalishwa nani na nani ya tumbaku, ikipimwa nani, unaona. Nimeshauliza mpaka mashine nitakuwa nanunua mwenyewe mashine. Nimeenda China mwezi wa 9 ule nilivyokuwa China, mashine ya kukamua masega asali inatoka ile safi kabisa grade 1 ngapi, najua mashine inauzwa shilingi ngapi. Sasa hata nikianza sasa hivi kumpelekea baadaye naboresha. Wewe uko na asali hapo, hujui vitu kama hivyo. Unaona? Lazima tuambizane. Sasa hivi ndugu zetu Waislamu wana sherehe ya kuchinja, ile ya kuchinja ile Idi ya Riadha ya mwezi wa 7, ile Idi kubwa, si ndio shehe? Sasa katika ile sherehe ya kuchinja kondoo wangapi wanachinja? Sasa hivi mimi naanza mwezi ujao kule Usukumani nanunua tule tukondoo tudogo tudogo tu 40,000 30,000 tulichoanzishwa kunyonya, alafu naweka shambani kondoo wangu 2,000. 2,000 mara fanya 40,000 ni shilingi ngapi? 2,000 mara 40. Milioni 8. Milioni 80. Sasa mimi nikija baada ya miezi 4 5, nikija kuuza mwezi wa 6 wa 7, yatakuwa ameshakuwa tena nanunua madumu yale mang'ondi yale. Nauza laki na nusu, laki na nusu. Nimenunua 40,000, mchungaji nitaweka pale vijana wale wa kuchunga, laki laki mshahara kila mwezi. Miezi 5 laki 5, wakiwa watatu milioni 1.5. Chakula na wanunulia kisago dumu la dagaa na maharage, alafu nasagia unga madebe, weka pale. Na watakuja na majirani kukaa pale kusapoti, kwa sababu wanakula wanashiba na kusaza. Alafu mimi nikiuza laki na 40, fanya kwamba 20,000 running cost, gharama za uendeshaji, na ile 40 kwa 60, toa kwenye nani, kila kondoo napata faida 90,000. Mortality rate ni 5% kama watakufa 5%. 90 mara 2,000, milioni 180 mfukoni, net worth hiyo. Sasa wewe umekaa tu unaangalia, huoni hizo ni fursa. Unataka uje ushikwe mkono. Sasa utaweza ukatandikwa hata viboko. Alafu unashangaa mtu unaongea hapa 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 nayaongea haya, kuna watu baadaye atanipigia simu, mwalimu nataka nije nifanye kazi kwako. Mimi nayakatalia. Nataka watu wa huko duniani ndio waje wafanye kazi kwangu. Wewe sitakusaidia. Wewe niambie hata kwamba bwana mwalimu, nimeanza na kambuzi kamoja. Takuwa naona una akili, nitakuongezea na kambuzi kengine. Unajua huko mtaani mbuzi anauzwa shilingi ngapi? Chukua hiyo hapo hata 50,000, ongeza mwingine, wewe wafikisha wawili. Nataka nije nifanye kazi kwangu. Mimi sina kazi. Kwa sababu nitakudidimiza tu kukulipa laki. Alafu utatoa zaka na sadaka saa ngapi? Kazi ya Mungu tutaimaliza saa ngapi? Tunataka sisi Waadventista ndio tutengeneze uchumi wa Kiadventista, dunia itikisike. Nenda angalia, nenda hata hapo stendi. Nakupa mfano, nenda hapo stendi. 90% ya mabasi yanamilikiwa na Waislamu. Utaona kama imeandikwa inna lillahi wasabina, Allahu akbar, sijui nini. Unaona? Hakuna ambayo imeandikwa Bwana ni mwema, katafute za kulenga na manati, hata haisi tu.